Kama yani tayari ashaanza kujitegemea, ashaanza kupata, anafanya kazi, anapata hela. Kwa hiyo anatakiwa awe tayari, awe anatakiwa apange, atoke nyumbani.
Lazima uhame kwa sababu da kukaa pale alafu umeleta.
Mademu.
Wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini? Mwaka gani? Rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
utakijua.
Utakijua.
Usichokijua utakijua. Hii ni Usichokijua Utakijua ndani ya QTV. Leo kwenye Usichokijua Utakijua tutaangazia ni umri gani wa kutoka nyumbani. Je, kuna umri sahihi wa kwenda kupanga? Kuna sababu za kwenda kupanga? Let's say nyumbani kwenu nyumba ni kubwa, uko na ndugu zako mnaishi vizuri, kuna ulazima kweli wa kupanga? Lazima tuzungumze na watu wao ni umri gani au ni wakati gani wanaenda kupanga. Twenzetu. Watu wa kazini bana, watu wa kazini wanapiga kazi, inakuwaje?
Wanakuwaje baba?
Poa unyama.
Unyama, mambo vipi?
Fresh. Oya, ni umri gani mtu anatakiwa akapange, yani atoke kwao?
Umri ambao wa kutoka kwao.
Akapange.
Mimi tuseme tu kama akiwa tuseme na miaka kama 20 hivi na 22, 23, kwamba ni umri yani kwamba kama yani tayari ashaanza kujitegemea, ashaanza kupata, anafanya kazi, anapata hela. Kwa hiyo anatakiwa awe tayari, awe anatakiwa apange, atoke nyumbani kwa sababu tayari ashashika hela. Kwa hiyo ndio hela iwe na majukumu ili ajue jinsi ya kuitafuta.
Sasa kama nyumba ni kubwa alafu mavyumba ya kulala yapo tu, kwani kuna ulazima wa kupanga mshikaji wangu?
Lazima upo kwa sababu kwa sisi vijana kuna mambo kidogo yani kwamba ukiwa kwenye familia kidogo unakuwa yani kama unaona inakubana, lakini pia ukiwa kwenye upande mwingine kwamba ukiwa una kwako alafu unaenda nyumbani kuwatembelea familia inakuwa kidogo inakuwa iko poa.
Ah, mwanangu nimekuelewa. Kumbe mambo yetu yale, yani taka utukuingiza demu nini? Sina kwa
Yani kuna mambo mengi yani ukiacha tu pia ni demu.
Ah, wewe nimekuelewa. Wewe mwanangu unataka kuingiza mademu.
Ukiacha demu pia vijana sasa hivi wanavuta bangi, wanavuta sigara. Kwa hiyo yani wana mambo yao mengi yani ambao yani kwamba akiwa nyumbani anakuwa inambana. Lakini pia kwamba akiwa kwamba anaishi maisha yake kwamba anaingiza kipato, anaishi inakuwa kwamba inapendeza.
Kwa hiyo kumbe kuna vitu vingi ambavyo tukiwa nyumbani kwetu hatuwezi kuvifanya, lakini tukiwa magetoni tunavifanya. Let's say kuvuta bange, mapombe. Sasa uoni kwamba ili uepukane na mambo yote haya mabaya inabidi uendelee kubaki mjengoni kwa bi mkubwa?
Yani kwamba ni nini? Inategemea na mazingira ambayo yani umetokea nyumbani. Umelelewa kwenye mazingira gani? Kwa hiyo yani ipo kwamba sio kwamba yani unakaa maisha ya kujitegemea, utoke viwanja, uvute bangi nini, inakuwa sio picha nzuri. Lakini picha nzuri ambayo yani unaweza ukaishi, unaishi maisha ambayo umelelewa na familia yako vizuri, ila sio kwamba unaishi maisha kwamba umetoka nje na nyumbani basi unakuwa unajuana na makundi yani kila aina, una kundi hili kundi hili, washikaji. Hayo mambo yani kwenye lazima yawepo, yani kwamba lazima uwe unavuta bangi, uwe unatoka, kwa sababu kichwa chako kina vitu vya watu wengi, yani unakuwa unajuana na watu wengi.
Wewe umepanga?
Mimi nimepanga huu mwaka wa tatu.
Umeoa?
Hapana.
Unaishi mwenyewe? Kwa hiyo hapo anapishana mademu hapo getoni kwako vibaya mno.
Naishi mwenyewe. Hapana, kwa sababu yani kwamba mimi mwenyewe ni mtu wa mitikasi, ni mtafutaji. Kwa hiyo nakuwa pia nakuwa na balance kwa sababu pikipiki kwanza sio ya kwangu. Kwa hiyo pia nikiwa na asilimia kubwa tuseme yani ya wanawake, nakuwa ni kipato yani nitakuwa nitafeli. Kwa hiyo siwezi kukwambia sina naye tena, sio mmoja wako wawili.
Ah.
Lakini sasa najua jinsi ya kuwapangilia
Kwa panga. Anakuja huyu leo wiki hii anakuja Mwajuma, wiki ijayo Ashura. Na hawajuani wala nini?
ya. Wanajuana kwa sababu pia unakuta wanajuana kwa sababu mwenzie alikuta nafasi yake, alafu yeye mwenyewe akahitaji niwe naye.
Shafumaniwa eh? Ah.
Kwa hiyo lazima nikamwambia ili mambo yasije yakaingiliana kwamba
Wamekubali ukewenza bila hata kuolewa.
wamekubali yani kwamba fresh tutakuwa pamoja, haina noma.
Oya, maisha yamebadilika sana mwanangu. Yaani mshikaji hajaoa nini, demu wake alivyokuja bishosti mwingine akaambiwa na mtu akasema haina noma naunga tela. Yaani sasa hivi watu ni ukewenza, yani hata hujaolewa, yani jamaa na wake wawili hata hajaoa. Kwa hiyo jinsi gani wanaume ni wachache, wanawake mko wengi. Sema mademu wako mwanangu, wape salamu zao kwa sababu mwanangu, yani wape big up kwa sababu ni waelewa sana.
Ya, niwaelewa kwa sababu kwa hiyo mapenzi utakiwa uwe muongo, utakiwa uwe mkweli. Unajua mtu akishakuwa na kujua kwamba wewe ni mtu wa design gani, anakuwa analizika na wewe yani, isipokuwa yani kwamba ushakuwa umeshamwambia ukweli. Ila ukiishi na mtu afu ajui ukweli kuhusu wewe inakuwa changamoto.
Mwanangu, kazi njema.
Ah, asante.
Unyama. Mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shebe.
Kwema kaka?
Fresh mambo yakoje?
Fresh, unaitwa nani?
Jazi Muhammad.
Nani?
Chinga boy.
Chinga boy, Konde boy.
Niambie.
Eh bwana, ni umri gani ambao ni sahihi kwa kijana kuhama nyumbani, awe binti au mwana kijana wa kiume?
Umri wa miaka 18.
Hivi kuhama nyumbani ni sheria kwamba lazima uhame nyumbani?
Sio lazima.
Kwa nini sasa wanahama nyumbani watoto wenu, na wakati mwingine mna nyumba na mko vizuri, lakini mnaruhusu watoto wakapange waishi peke yao?
Ni ubovu wa watoto wenyewe au ufinyu wa akili za watoto wenyewe kulingana na nini, labda malezi mabovu. Lakini mtoto umri kama huo haiwezekani akahama kwenye mji wa wazazi wake akaenda kupanga nyumba, bado hajafikia stage kama hiyo.
Unadhani kwamba mtoto ambaye amepanga na mtoto ambaye hajapanga, unadhani kwamba mtafutaji ni yule ambaye amepanga?
Sio kweli.
Mtu anaweza kukaa nyumbani na akawa mtafutaji.
Mtu anaweza kukaa nyumbani na akawa mtafutaji.
Kwa hiyo kuhama nyumbani sio utafutaji,
Sio utafutaji, ni ufinyu tu wa mawazo,
kwa sababu nyumba umejenga ili kusaidia na familia yako. Sasa inapofikia hatua tena familia unataka uisambaratishe, itakuwa familia tena hiyo kweli?
sio familia.
Kwa hiyo tukae nyumbani.
Tukae nyumbani,
Kwa mara ya kwanza nimekutana na Faza nakwambia tukae nyumbani. Wengi wanasema tuondoke tukifikisha miaka fulani hivi. Sasa sijui kwa nini tufukuzwe na kati baba umepambana na umepata ili sisi tuishi kwa raha. Kwa nini tuondoke? Mwanangu wewe unalichukuliaje? Kuna umri sahihi wa kutoka nyumbani?
Ah, upo. Kwa sababu gani? Kifikisha kuna miaka kadhaa unatakiwa ukifika kama miaka 20, 18 kama alivyoongea mzee hapo, takiwa ujiongeze yani.
Kwani nyumbani kukaa mpaka ukiolea nyumbani kama nyumba ni kubwa kuna ubaya?
Ah, hakuna ubaya.
Sasa kwani tunapanga?
Ah, sababu si unajua na wewe unatakiwa yani kama vile ujitegemee mbeleni huko.
Au
Kukaa na wazazi pale sio fresh yani.
sio nyama? Au sisi wabongo tushajijengea kwamba mtoto ili apambane inabidi atoke nyumbani. Yaani tushajijengea kwamba huwezi kuwa mpambanaji mpaka uhame nyumbani.
Ah, so lazima uhame nyumbani. Unaweza ukakaa pale nyumbani na ukaendelea na kupambana vile vile.
Au tunahama nyumbani ili tuingize mademu magetoni huko, twende viwanja tukanywe mapombe, mabia mengi nini, masigara. Ukiwa kwa mshua pale si utakuwa unaitatai na ile heshima, unailinda ile.
Ah, changamoto sasa hiyo mwanangu.
Kwa hiyo tunahamia mademu.
Lazima uhame kwa sababu da kukaa pale alafu umeleta demu wako nini au mke wako nini mbele ya familia na kuwa sio poa.
Mademu. Na kwa sababu
Takiwa tujiongeze yani.
jamaa mwisho wa siku kaongea ukweli kwamba kuhama sio kutafuta, tunaenda kujiachia. Tukae na mademu, tuvute, twende kwenye nani sehemu za starehe. Sasa kaka, na swali moja la mwisho kwako.
Sawa.
Wewe Mungu akikujalia na ishara atakujalia ukajenga nyumba yako, utamwambia mwanao ahame akapange akifikisha umri wa kupanga?
Okay.
Na unaona kabisa, yani kwanza tu mwanao utaruhusu akapange, ushajenga sasa.
Ah, siwezi kumruhusu.
Kwa nini?
Sababu kama nafasi ipo fresh anaweza akaa, lakini nategemea na nyumba yenyewe.
Nyumba sasa tuseme ni kubwa sasa, pa kulala pako, chakula kipo.
Ah, anaweza akahama tu kwa sababu da kukaa naye yani ndio vile anatakiwa ajiongeze kama alivyoongea mara ya kwanza yani. Eh.
Jamaa hata mwanae anataka ajiongeze, yani hata mwanae mwenyewe hataki akae kwake. Mwanangu una roho mbaya.
Hamna bwana, sina roho mbaya.
Au una roho mbaya, maana wewe umepanga, umepata shida, umelipishwa maji, sijui hela umeme, makodi yanakusumbua. Umejitahidi, umejenga, tena unataka mwanao ahame naye akapange apate shida ulizopata. Kwa nini sasa? Kwa sababu tunapambana ili watoto wetu waishi vizuri. Ushapata, umejenga. Kwa nini mwanao aishi vibaya na kati umepata wewe?
Ah, mwanangu. Ndio hivyo yani, ndio inavyokuaga.
Kibongo bongo.
Eh.
Jamaa anakuambia kibongo bongo lazima uondoke, na mwanae anataka aondoke. Hongera mwanangu.
Sawa sawa.
Bwana Chinga, nakubali sana.
Haina shida.
Du!
Bana, maisha ni magumu sana, maanake waliotuzaa wanaotuleta duniani ni design hawatupendi hivi. Inakuwaje mwanangu?
Kama kaa.
Unyama.
Sure.
Bwana, umri gani unatakiwa uhame nyumbani ukapange?
Umri. I think hamna umri, lakini kwa maximum watu wengi wanahama nyumbani labda above 24. Pia hiyo 24 ukiwa na kazi ya maana, yani I mean umeshajitafuta, umejipata ndo unahama.
Sasa nyumbani kuko fresh, mzee kashajipataga muda tu na nyumba yake fresh, na nyumba ni kubwa, haubani wala nini. Kuna umuhimu wa kupanga?
Kama home, hamna ulazima.
Ulazima. Kwa nini sasa watu wanapanga na kati unakuta wana nyumbani kwao?
Sema wengi kwa vijana wengi wanahama kwa sababu ya kupata ule free kwamba akiwa amepanga mwenyewe so anajipangia vitu vingi yeye mwenyewe kama yeye. I think ni hivyo.
Hapo mwanangu ongea ukweli kwamba hatupangi ile kwamba eti kajitafuta.
Hapangi ili kujitafuta. Wengi asilimia kubwa wanataka ule free kwamba hatopangiwa tena na mzee. So unajua ukikaa nyumbani kuna limitation zile za kurudi home, hizo.
Wewe umepanga?
Mimi sijapanga bado.
Usipange mwanangu, kama nyumbani ujipange kwa sababu
Sema itafika time itabidi uhame kama home. So unajua sometimes sisi wengine familia zetu tuko wengi. So unaachia watu wengine pia nao wakae nyumbani wapate zile mahitaji muhimu ya nyumbani.
Kujipange.
Kwa sababu tukiwa wengi pia nao inakuwa sio sawa. Kuna wadogo zetu pia watahitaji pia malezi bora. Wewe ukiangalia umeshajipata so.
Maana familia ni watu. Yaani ukisikia familia ina maana ni muunganiko wa watu. Kwa nini sisi tukishakuwa tuko labda watatu wanne tunaona tuko wengi tunataka tugawanyike, na wenzetu kama Wahindi, Waarabu unakuta wanajenga tu nyumba yao kubwa, kaka anaoa, mdogo mtu anaoa, watu wanaishi tu nyumbani kwa amani na familia inakuwa kubwa. Kama ni nyumba wanaiongeza, kama ilikuwa ndogo wanaijenga kutokana na kupambana kwa wale vijana wa mshua. Kwa nini sisi hatuwezi kumaintain hiyo hali? Au tuna roho mbaya sisi watu weusi?
No, sio roho mbaya. Ile ni asili ya watu. Yani I think ni hivyo, asili tu ya watu. Kwa sababu kama wale wenzetu wa huko ukanda wa pwani hao wanapenda kukaa close wenyewe. Ila sisi ndio hivyo tumeshajengewa hivyo kwamba yani tuko hivyo kwamba kuna age ikifika au ukishajipata unatakiwa umove kidogo.
Kwamba inabidi una girlfriend bwana?
Mimi girlfriend naye, yeah.
Unampa hela, unamhongaga hela?
Yeah.
Kwa nini sasa unamhonga hela wakati mko kwenye mahusiano mnapendana?
Why not? Yani kumpa mpenzi hela sio kumuonga pia, yani unampa, sijui nikwambiaje yani.
Yasha kukupa?
Yeah, ananipa.
Okay, kwa mnasaidiana. Mwanangu umetisha hii hapa. Fundi anasema sio yeye tu anatoa na yeye anapewa. Jamaa sio anatumia mkongo.
No, wala.
Oh, anatumia mkongo.
Ni mapenzi tu wala hata. Hamna, ni mapenzi na nakuwa mwazi nini ukiongea vizuri na mpenzi wako anakupatia. Why not asikupe? Kama wewe unampa, yeye atakupa tu.
Unyama sana mwanangu.
Unyama ni mwingi mzee.
Oya, nimeongea na mwanangu anasema yuko mjengoni lakini ikifikia time ataondoka kwa sababu wako wengi kidogo. Mimi binafsi Mama Tuwes, mimi Mama Tuwes wewe utanikimbiza, mimi sihami hapo. Yaani nitakaa hapo mpaka nazeekea hapo. Nitaoa mke wangu hapo, wajukuu wako watapatikana yani hapo hapo mjengoni. Mimi sipangi. Umeteseka sana, umepambana, umejenga, acha mimi niishi kwa raha. Mwanangu mimi sihami nyumbani. Naitwa Tuwes aka Kantu, Kantume, Kanseme. Kijana dhaifu sana kwa mabinti. Mimi kwa mabinti sina kauli kabisa. Yaani ni mdhaifu mpaka mamangu anajua kwamba mimi ni mdhaifu. Hii ni QTV. Tuko mtaani kwa Waswahili wenzetu. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Kwema.
Kwema baba. Baba, unafikiria kuna umri sahihi wa vijana kwenda kujitegemea?
Ndio.
Umri gani?
Kuanzia miaka 18.
Kwani kujitegemea ni sheria kwamba ikifika lazima ukajitegemea, ni lazima utoke nyumbani. Yaani kwamba ni sheria kwamba lazima utoke nyumbani.
Mimi binafsi kwangu mwanangu naweza kumlea hata mpaka miaka 30 kama hajapata maisha. Ndio.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Sasa wazazi wengine unakuta nyumba ni kubwa, ana watoto labda tu wawili, Sehemu za kulala zipo, lakini anaforce mtoto wake akapange.
Ndio. Ndio.
Huoni kama inachangia kuharibu vijana wengi? Kwa sababu mimi ni mwanao, nikiwa nyumbani siwezi kuvuta bangi, siwezi kunywa mapombe, siwezi kuingiza wanawake, lakini utakaponiruhusu kwa umri ule wa miaka 18, 20 hapa nikapange, nitafanya vitu vingi kule. Huoni kwamba wazazi wengi wanachangia vijana kuharibika kwa namna hiyo, kwa kisingizio kwamba wanaenda kujitegemea?
Ni kweli inachangia, kwa sababu mtoto kama hajapata maisha, unamwambia nenda akajitegemee, anajitegemeaje? Hana kipato, hana kazi, hana biashara. Kwa hiyo mtoto ukiwa naye nyumbani pale unamuuliza, unamwambia tu kwamba sasa bwana, wewe umri wako umekuwa mkubwa, ni kweli una kazi una nini, lakini jaribu kujiongeza ili uwe kama vijana wenzio, lakini sio mfukuze mtoto wako aende wapi. Ya, mimi naelewa hivyo.
Na mtu anaweza kukaa nyumbani akafanya kazi na akaenda kukaa nyumbani akanunua kiwanja akajenga, akihama anaenda kwake, kwani kuna ubaya kwenye hilo?
Tena ni vizuri kabisa. Tena hiyo kama mzazi tutamsimamia vizuri, na siku moja utamwambia twende nikaangalie site yako, unampa moyo.
Sasa hapa huoni kama wazazi wetu wanatufundisha kupanga na si kumiliki? Kuniambia nikapange, na maana unamfundisha kupanga si kumiliki. Lakini kama niko mjengoni nikamwambia mwanangu uko kwangu, hapa ni kwangu, mimi nilijenga. Sasa pambana na wewe ujenge kwako, lakini ukiwepo hapa, ina maana kama unapata shilingi 10,000 utaiweka yote. Huoni kama hiyo ni nzuri zaidi?
Ni nzuri zaidi kwa sababu analala, anakula. Of course kipata unachokipata kidogo kile. Kwa hiyo nitamwelekeza cha kwamba sasa wewe unakaa hapa, unalala hapa, unakula hapa. Hela unayopata jenga nyumba uwe kama mimi baba yako. Ya.
Na nafikiri kwamba kama tutaishi hivyo kwamba tuko nyumbani, labda niko na mdogo wangu, kuna kakaangu, wote tuko pale nyumbani. Hata ikitokea siku mzee umetangulia, kwa sababu kufa bwana tumeambiwa sisi, nafikiri itakuwa ngumu sana kuuza ile nyumba, kwa sababu tayari kuna ule upendo umejengeka pale ndani. Lakini ile umefikisha miaka fulani, ondoka, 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 unakuta mzazi anafariki tu, bana tuuze tugawane, kwa sababu haoni hata umuhimu wa ile nyumba. Huoni kama pia hii inachangia?
Inachangia. Inachangia kwa sababu gani? Kama ulivyosema we mwenyewe. Unaambia watoto ondoka, waende wapi? Kama nilivyosema mwanzoni kwamba watoto walee, uwafundishe maisha wakiwa kwako hapo hapo. Cha msingi unakuna wakumbushia tu kama nilivyosema kwamba jamani, mimi siku moja na mimi nitakuwa sipo.
Sipo ya.
Mnatakiwa na nyinyi mtakuwa na familia, mje muishi kama mimi. Mimi sina wazazi. Of course mimi nimetoka kijijini. Nikuja huku niacha wazazi nyumbani, nikaja huku nikaanza maisha mwenyewe. Baba hakunianzishia maisha, niliamua mwenyewe kutoka kwamba mimi maisha ya kijijini bana, mimi siwezi, noma.
Siawezi. Ndio. Kwenda mjini.
Nikasepa. Bahati nzuri Mungu alinijalia nikapata kazi serikalini. Mimi ni mstaafu hapo unaponiona hapa. Lakini siwezi mimi kuwa na roho mbaya kwa watoto wangu niliowazaa mwenyewe. Waende wapi?
Waende wapi?
Mimi ndio baba yao. Na ninajua kazi siku hizi ni ngumu. Ni ngumu bila kujali umesoma elimu gani, kazi ni shida kupata.
Kweli.
Saa nyingine kama una mkono wa mtu huwezi kupata kazi mwanao hata kama na elimu kiasi gani.
Kweli.
Ndio maana kuna ujasiriamali mwingi sasa hivi. Kwa hiyo ukikaa na watoto unawapa maarifa ya kuishi, lakini ukinyanyasa watoto wako wataiba saa nyingine. Wataanza tabia mbaya. Kwa hiyo mimi naelewa hivyo. Mimi binafsi watoto wangu nawapenda bwana. Ninao.
Ndio.
Na wana miaka 30, 25, ninao hawajapata kazi. Sasa niwafukuze waende wapi?
Sasa fanyeje? Kweli ni ngumu.
Ila cha msingi ni kuwakumbushia kwamba jamani, mimi siku moja nitakuwa sipo.
Pambaneni.
Pandaneni ili mje mpate maisha yenu kama mimi baba yenu nilivyopambana nikapata maisha na ninawalea hapo. Ni hivyo.
Bwana Faza akazungumza vizuri sana, akasema yeye yuko na watoto wake bado, sio kwamba haoni kuna umuhimu wa kwenda, lakini waende wapi? Wamesoma, hawajapata ajira bado. Na mi nafikiri ni kitu kizuri, amefanya kitu kizuri sana, na wazazi wengi muige Faza, kwa sababu kumwambia mtoto akaondoke sio kwamba eti ndo anapambana zaidi, unaweza kwenda kumharibu huko nje. Mtoto akae kwako, umwelekeze. Baada ya hapo Mungu akimfungulia milango basi ataondoka tu. Mtu wa kuondoka ataondoka tu, na sio sheria pia kupanga, kwa sababu kupanga ni shida, kwamba hakuna pa kulala, labda nyumba ni ndogo, kuna uhitaji. Tatizo tunafanya vitu ambavyo sio mahitaji ya muhimu. Nyumba ipo, unapanga nini? Tafuta, unapata shilingi 10,000, hifadhi yote. Imetoka Nunua kiwanja, jenga, siku unapewa sasa baraka na mzazi, bwana hama, unaenda kwako. Hata mzazi ana proud na wewe, sio chumba kimoja utasema watoto wangu wanajitegemea. Wanajitegemea watu hivi? Hela tu ya umeme anapigishana kelele na mwenye nyumba, mtu anatukanwa huko, una nyumba kubwa. Kaa na mwanao bwana. Asante sana baba.
Asante sana.
Usichokijua.
Usichokijua.
Utakijua.
Utakijua.